Poleni sana kwa usumbufu.
Ndio, bila samahani.
Maana majini yalikuwa yametoka Oman kwa amebeba mizigo ya maniliu ya mabaibui ndio akaleta hapa Dar es Salaam ndio nikadakia hapo hapo.
Sawa sawa.
Sasa ndugu zangu, tatizo lenu ni kubwa sana.
Ndio.
Bwana, mke wako ukitaka apate mimba au azae, chukua kuku watatu na mchele kilo 2, labda na unga nusu, sio mbaya. Hapo mimba anapata na mapacha. Mapacha kimpira wanaita 442, yani watoto wawili kwa mpigo.
Haya, sijaelewa.
Huyu sina matatizo apate mtoto. Kwa hiyo au kuku watatu na mchele na unga nusu, huyu ndo anazaa. Au sio mama?
Haya, ni sijaelewa. Yani mimi hapo nataka mimi unieleweshe. Subiri basi kwanza, mimi nataka nielewe. Nataka mimi nielewe. Kuku, mchele na unga na mimi tuna mahusiano gani?
No, kazi ipo hapo. Wewe si umemleta?
Yani kwa sababu yani mimi nataka nijue tu mahusiano tu.
Lakini mume wangu si umuelewe. Kumbuka huyu ni mtaalamu. Subiri akueleze uelewe.
Mtaalamu mimi. Hebu nielewe, ni acha nikuelewe.
Mimi mwenyewe najua kama mtaalamu, lakini utaalamu wake kwenye kuku na unga na mimi tunahusiana nini?
Basi sawa, tulia tulia, akupe maelekezo vizuri.
Sasa kuku wao ndo kafara ili mradi mtoto apatikane. Mtoto hawezi kupatikana bila kafara ndugu yangu.
Kuku wangapi?
Watatu.
Mchele naenda kuvitupa njia panda gani yani hivyo vitu?
Na mchele na unga nusu. Sasa nitajua mimi mwenyewe.
Lakini mume wangu msikilize, huyu ni mtaalamu. Kumbuka tunataka watoto. Mimi nimehangaika sana.
Alafu sasa chingine hapo hapo sasa lazima mtoto awe mix, mtoto achanganywe changanye awe mchanganyiko. Inatakiwa mdalasini, viungo vya pilau, vitunguu swaumu.
Huyu anatengeneza biliani huyu. Yaani kwa mambo anayoleta mtaalamu anatengeneza biliani.
Hamna.
Mimi siwezi kutulia vitu kama hivyo. Huyu anatengeneza biliani. Kwa sababu kuku nimpe, mchele nimpe, kataka na unga. Huyu anakuelekea anachukua mafuta ya kula, anataka na mafuta ya taa. Mimi namsikiliza mtaalamu, lakini vitu anavyovitaja huyu anatengeneza biliani.
Sasa sikia, nakusaidia mara mwisho. Mimi mwanamume mwenzangu, sitaki uaibike mbele za watu.
Ndio.
Cha kufanya sasa hivi mwache huyu. Akae hapa kesho, kesho kutwa jioni unakuja kumchukua na hisi mambo yatakuwa yamekamilika.
Yaani namwacha vipi?
Unamwacha hapa anakaa hapa hapa.
Kwako.
Kwa mganga sio kwangu.
Mganga nani? Mganga si wewe?
Mimi sio mganga, sasa hivi unaongea na majini. Kwa mganga hapo pembeni.
Yaani mimi sijaelewa. Huyu namwacha kwa mganga, namwacha kwa jini, namwacha kwa nani?
Unamwacha kwa jini kwa niaba ya mganga.
Alafu mimi muda huo niko wapi?
Wewe unakuwa nyumbani.
Kwa mimi nyumbani nalala peke yangu.
Lakini sikiliza, huyu ni mtaalamu. Mume wangu,
Alafu wewe kila kitu chako unachokubali kubali kama salamu Maria, hapo ndo unaponikera mimi.
lakini
Hivyo wewe unaafiki kabisa swala wewe kuja kukaa hapa siku hizi mbili, siku hizi mbili.
Bro, nisikize, tusipige kelele, majirani watatusikia afu hapa mimi kilingeni kwangu. Kwani hapo mwenye shida mtoto nani? Sio wewe dada? Sasa wewe shida nini unaingilia vitu visivyokuhusu?
Eh? Mimi mke wangu huyu.
Unaingilia vitu. Hata kama mke wako huyu ndo ana shida na mtoto.
Mimi mwenyewe nina shida naye.
Au na ungekuwa na shida naye ungekubali huyu abaki hapa siku mbili tu bro, siku mbili, siku mbili.
Yaani hizo siku mbili vipi? Mbona unang'ang'ania siku mbili vipi?
Kwani wewe na huyu nani anabeba mimba?
mimi hapa.
Sasa wewe baki.
Alafu mimi
Wewe kabebe zege upate la matibabu.